Kwa kuwa wameitangua sheria yako. Na kichwa kinasema wakati wa Bwana. Kama mnaandika, andika wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana si wakati wa mtume, si wakati wa mchungaji, si wakati wa nabii, si wakati wa kuhani, ila ni wakati wa Bwana. Bwana wa majeshi aliyezifanya mbingu na nchi. Wakati wa Bwana. Wakati umefungua hiyo Zaburi, ongeza kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 3. Mhubiri ile sura ya 3. Wakati wa Bwana. Nataka tuzungumzie kwa habari ya wakati wa Bwana. Nyakati au wakati au majira. Kila jambo ina wakati wake. Ukisoma mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. To everything there is a season. To everything there is a season. Kila jambo lina wakati wake. Hello?
Amen.
Na kila wakati kuna kusudi lake. Asabu amesema na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu under the heaven. Kwa nataka nieleze kwa habari ya wakati wa Mungu. Hello? Majira ya Mungu. Hapo mstari wa kwanza amesema kila jambo kuna majira yake. Kila jambo kuna majira yake. Anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Ningesikia amen. Kwa kila jambo na wakati. Katika maisha tunapitia mambo mengi. Haleluya. Tunapita katika mambo mengi sana. Tumetoka mbali. Wandugu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema tumetoka mbali. Tumekutana na vitu vingi na changamoto nyingi na misukosuko mingi na majaribu mengi. Tumebezwa, tumedharauliwa, tumeonwa. Lakini Bwana anasema kila wakati, kila jambo lina season, lina wakati. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si kama mnanielewa? Tumetoka mbali hatua kwa hatua. Kuna wakati mimi huwa nafikiria, nawaza, hivi yale maisha tulikuwa tunaishi, mbona leo tofauti sana? Ni wakati. Mwambie mwenzako ni wakati. Nakumbuka miaka ya nyuma, sisi kule kijijini kwetu, huyo kijijini kwetu anakufahamu, sina ni mwingine anakufahamu. Wakati huo miaka ya nyuma sana, tukiona kuna gari inakuja, na kipindi kile kulikuwa na Land Rover, na Land Rover fulani hivi, alafu na gari fulani kama kikobe hivi, na sasa hivi naviona. Sawa eh? Gari kubwa ni haya magari haya, si ma Bedford, si yanakuwa ya mabodi yake ni ya mbao tu, ila zimepigwa rangi. Wakiwasha wanafanya alafu linapiga starter pale. Umenielewa? Gari inapokuja tulikuwa tunakimbia, alafu tunajificha kwenye mitaro. Yaani nakumbuka, yaani unakimbia gari. Gari inakuja unakimbia. Ulikuwa ni wakati. Haleluya. Kuna mtu ameanza kunielewa. Shida ulionayo ni wakati tu. Tunakimbia, tunajificha kwenye mitaro. Yaani unajificha kabisa, unalala kwenye.
Alafu ukisikia mungurumo imepotea ndio unajitokeza barabarani. Kila jambo kuna wakati. Kuna kitu nataka nikwambie leo. Kila jambo kuna wakati. Tumeendelea. Nakumbuka mwaka mingine kuna rafiki yetu ilikuja na hizi 110 hizi, ndoa moja hivi. Ikakwama, wakasema hebu ingia ndani, akaingia ndani. Wakasema shikilia usukani, akashikilia ili wasukume, wakasukuma. Ila zoezi lilivyoisha alisimulia kwamba yani mwenzenu leo nimeingia kwenye gari, yani kama amefika mbinguni. Ilikuwa ni wakati. Amen.
Amen.
Ilikuwa ni wakati wake. Vitu vingi sana vya kusimulia. Ilikuwa ni wakati. Tumechunga ng'ombe. Ilikuwa ni wakati. Ya, mimi nimechunga ng'ombe sana. Ilikuwa ni wakati. Nenda mtoni tunashinda huko. Narudi usiku. Ni wakati. Kila jambo na wakati wake. Tulikuwa tunakimbia magari tunajificha, lakini leo tunatamani magari. Tuwe na magari. Inakuja gari nasimamisha, unaingia. Ni wakati. Halo. Wewe ulikuwa kijana mdogo, lakini leo umeongezeka, umekuwa mzee. Ni wakati. Mama yetu hapa amepita sasa hivi miaka, yuko kwenye 80, eh? 80. Mama anaandika, lakini anajua uko kwenye 80 sasa. Lakini alikuwa mdogo. Kila jambo lina wakati, lina majira yake. Kwa hiyo tunapita hatua kwa hatua, tunapitia katika mambo mengi sana katika maisha, pita kwenye changamoto nyingi. Leo utajua kwamba wakati ni kitu gani Mungu hai. Naamini kabisa leo hii, haleluya, kuna jambo litatendeka. Haleluya. Wala usiogope, yupo Bwana wa vita. Unapita kwenye changamoto fulani, sema hii ni wakati tu, wakati.